Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri lafundisha kweli.
Ndugu mtazamaji, nikukaribishe katika kipindi cha siku 40 za maombi. Mimi mbele yako ni Henry Manji Makene kutoka katika shule ya Agape Pre and Primary School iliyoko Morogoro. Kabla tujaanza kipindi chetu, tuweze kuomba. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana pasi juu mbinguni, ni masaa mengine tena tunapoenda kuanza kipindi hiki. Naomba ukatujibu maombi yetu katika siku hizi 40 na ukawe na watumishi wako kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Father in heaven, our loving Father, hallowed be His name, for He deserves glory, for there is no other than Him, God. Father in heaven, our loving Father, hallowed be His name, for He deserves glory, for there is no other than Him, God. The Creator, the Redeemer, our Comforter, our Savior. Let us call Him, He will hear, for He always answers our prayer. The Creator, the Redeemer, our Comforter, our Savior. Let us call Him, He will hear, for He always answers our prayer. Mungu mtukufu, Baba wa upendo, Mungu anayejali wote, astahili sifa, astahili kuabudiwa. Mungu mtukufu, Baba wa upendo, Mungu anayejali wote, astahili sifa, astahili kuabudiwa. The Creator, the Redeemer, our Comforter, our Savior. Let us call Him, He will hear, for He always answers our prayer. The Creator, the Redeemer, our Comforter, our Savior. Let us call Him, He will hear, for He always answers our prayer. The Creator, the Redeemer, our Comforter, our Savior. Let us call Him, He will hear, for He always answers our prayer.
Mtakatifu, mtakatifu Baba ulioko juu mbinguni, masaa Baba tunakuja mbele zako. Masaa Baba tunaomba ukazungumze nasi kupitia neno lako, naamini utatenda katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Yesu uliye juu mbinguni, masaa tunapokuja mbele yako, tunaomba Utupatie shauku ya kusikiliza neno lako na shauku ya kufanya kazi yako. Bwana, uwe pamoja na sisi, utulinde katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba uishiye mahali pa juu mbinguni, nasema asante kwa masaa haya tunaweza kuwa pamoja na vijana, wazee watakaohudhuria mkutano mkuu katika conference kuu, uweze ukawabariki ukawatakasa katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya masaa haya, asante kwa kuwa umetulinda hadi wasaa huu. Bwana, tunakuja mbele zako tukiomba ya kwamba utupe uamsho wa kiroho ili tuweze kufikia ulimwengu mzima kwa ajili yako. Tunaomba haya machache ni kupitia jina la mwanae Yesu mpendwa. Amina.
Tuombe. Baba yetu Mungu mtukufu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi katika wasaa huu. Tunakualika Yesu Kristo upate kuwa pamoja nasi. Tunaomba na kukushukuru kwa kuwa umekuwa nasi katika wasaa huu na katika kipindi hiki. Zaidi tunaomba Mungu wetu kwa ajili ya uamsho katika maisha yetu ya kiroho. Jioni masaa haya Kristo, tunaliweka kanisa katika mikono yako. Viongozi wa kanisa ulimwenguni kote, kanisa hili ulimwenguni kote, upate kulibariki, upate kuwabariki viongozi. Bwana, upate kuwapa njozi na shauku ya kufanya kazi yako katika ulimwengu huu. Wasaidie vijana, wasaidie watoto, wasaidie wazee katika kanisa hili lako Mungu wetu, ili waweze kuwa na shauku na ari ya kufanya kazi na kuwafikia ulimwengu wote kwa ajili ya kumjua Yesu Kristo. Mungu wetu, katika masaa haya tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi na utaendelea kuwa pamoja nasi. Kanisa hili tunaliweka mikononi mwako linapojiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu, mkutano mkuu katika conference kuu. Yesu, wabariki vijana kwa wazee watakaohudhuria mikutano hii ili waweze kufanya uchaguzi wenye kutukuka na kulitukuza jina lako. Bwana, tunakualika pate kuzungumza nasi katika nafsi zetu ili uweze kutunyenyekeza Kristo katika kukutumikia wewe katika maisha yetu. Tunakuomba na kukushukuru kwa sababu tunaamini wewe utatenda na utatubariki na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Ni katika jina la Yesu, amen.
Mtazamaji, natumaini kwamba umebarikiwa na kipindi hiki cha leo. Karibu tena katika kipindi kinachofuata. Ulikuwa nami Andrew Manji Makene. Kabla tujafunga kipindi chetu, tuweze kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Bwana pasiju mbinguni, tunakushukuru kwa masaa haya. Tumemaliza kipindi chetu na najua kwamba umejibu maombi ya watumishi wako. Ukaendelee kutulinda na nyimbo zilizosikilizwa zikapate kutoa fundisho. Naomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amina.